Na watoto wanasoma kuanzia chekechea wako hapa, wakaja shule ya msingi ninao hapa hapa ambao wako hao wawili, Kurwa na Doto, wako darasa la 7 sasa hivi. Na mmoja wakati TASAF ndio inaanza alikutwa anasoma form 2 sekondari Uyogo, zile sekondari za kata. Mtoto wangu alijitahidi akafanya vizuri mpaka akafikia akafaulu kwenda form 5. Na huko akajitahidi akafanya vizuri akafaulu kwenda chuo kikuu. Unaona bwana. Kwa hiyo TASAF ndio hiyo iliyonisababisha mimi mpaka mtoto wangu afike huko. TASAF hiyo hiyo ndio imenisababisha mimi nipate nyumba kama hii. TASAF hiyo hiyo ndio inanifanya mimi nile milo mitatu. Asubuhi na kunywa chai, mchana nakula ugali, jioni wali kama kawaida kwa maharage.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, pia nashukuru serikali yangu pamoja na TASAF kwa ujumla. Baba watoto wangu alinitelekeza, lakini kupitia TASAF nikafanikiwa. Nina watoto wanne. Mpaka sasa hivi watoto wangu wanasoma, wanavaa vizuri. Kuna mwingine kamaliza form 4 wa kwanza, wa pili yuko form 1, wa tatu yuko la sita.
Hali yangu ilikuwa ngumu sana kwa sababu watoto wengi, nilikuwa nasumbuka sana na watoto kuwasaidia, kila mmoja anakuja anaomba kitu, uwezo nilikuwa sina. Ila nilipoanza TASAF nilikuwa napata hela na wanunulia viatu, madaftari, aliyepoteza kalamu, nguo, yani nikawa vizuri tu, hakuna tatizo.
Pamoja na wanufaika kuweza kusomesha watoto wao hadi ngazi ya chuo kikuu, baadhi yao wamesema mpango huo umewawezesha kupata rasilimali ambazo wataweza kuwaachia urithi wa kudumu watoto wao.
Naitwa Lule Jioni, mkazi wa kijiji cha Ntundu Ibolero, hii inaitwa Ibolero. Kwa maana hiyo mimi hii miti nilichukua hela ya TASAF, ona, nikaja kupanda hii miti, unaona. Ila alinishauri mzee mmoja anaitwa Daudi Manoni kwamba mtoto wangu unanunua miti unapanda unawekezea, hii ni haki ya watoto mbeleni, hakuna cha jua yenyewe waga ikifika tu wakati yanaweka watoto ndio utakuwa unakula na hiyo hela utanufaia vizuri. Utakuwa unaeleza kule mbeleni kwamba mimi haya matunda lilikuja kampuni likatuwezesha. Utakuwa unaangalia hapo hata watoto utakuwa unawaambia hivyo. Na hili shamba liko heka hii ila halijamalizwa kupandwa lote. Sasa hivi lina miti 100 ya machungwa.
Hela ya TASAF kutusaidia kupanda miti na kujenga nyumba na kibanda tumetengeneza. Tulikuwa tunaishi kabla ya nyumba kujenga, tulikuwa tunaishi nyumba ya nyasi.
Mpaka saa hizi nimefanikiwa kupata nyumba yangu, nimepaua, nimejenga vizuri kulingana na mfuko na mpango wa TASAF umenisaidia.
Nao wanufaika wanaojishughulisha na shughuli za kilimo wanaelezea jinsi gani ruzuku wanaopokea imewawezesha kuongeza maeneo yao ya kilimo.
Mwaka wa kwanza tulikuwa tunalala chini na watoto wangu, nikanunua godoro na mfuko wa simenti nikakarabati hapo chini chumba moja. Ye mwezi wa mwaka wa pili nikanunua nikakoti shamba eka 2, nikafanikia majunia 3. Mwaka huu nikakoti tena bado sijavuna sasa. Yani TASAF, yani naona vizuri sana, tunaenda vizuri. Tunakula na wajukuu wangu lakini kupitia kwa njia ya TASAF.
Mimi jina langu naitwa Tatu Emmanuel Makoye, ni mmoja wa TASAF kijiji cha Sunga. Pale siku za nyuma nilikuwa na maisha magumu, lakini nilipojiunga kwenye TASAF maisha yangu yakawa yanaendelea vizuri. Nilikuwa nanunua mbuzi, nilipalisha nikanunua mbuzi wa kuzaa mapacha, nilinunua mbuzi wa 3 wakazaana mpaka wafika 25. Nikabadilisha nikachukua ng'ombe wawili wa kulima, nikaendelea nao ng'ombe hao. Mwaka huu nimejipanga nikanunua mifuko 4 ya mbolea, nikawekea mahindi yangu na heka moja na nusu. Maisha yangu yanaendelea vizuri na TASAF. Na mtoto mmoja ninasomesha yuko darasa la 2 shule ya msingi Sunga.
Kwa upande wao, waratibu wa TASAF katika halmashauri za manispaa ya Shinyanga, Ushetu, Msalala na Kishapu mkoani Shinyanga Wanaelezea mafanikio ambayo yamepatikana kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini nchini.
Kwanza tunaweza kusema tunashukuru kama serikali kuwawezesha kaya maskini, lakini pamoja na kwamba tuna hizi kaya maskini, kama mlivyoona baadhi ya walengwa tuliowatembelea wenyewe mmeona kwamba kuna kitu wamefanya. Kwa hiyo wengi wamejitahidi, naweza nikasema kwamba fedha walioipata wameitumia kama ambavyo tunawapa maelekezo.
Mafanikio yaliyopatikana katika mpango huu mpaka sasa hivi, wananchi wengi ambao ni walengwa waweza kupata uwezekano wa kupata chakula kwa milo mitatu, wengine wamenunua mifugo, wengine wamejenga nyumba, wengine wanasomesha watoto wao katika level mbalimbali, kuna wanaosomesha mpaka vyuo vikuu. Na kwa ujumla mpango huu katika halmashauri ya Ushetu umeleta mafanikio makubwa, sio kwamba ni wanufaika tu walionufaika na mpango huu, kwa sababu fedha hizo zinapotolewa zinatumika katika maeneo haya. Hata hivyo, wajasiriamali katika maeneo haya vile vile wananufaika na mpango huu.
Kimsingi kuna mafanikio ambayo tumekuwa tukiyapata kwa walengwa. Baadhi wameweza kujenga nyumba bora kwa ajili ya kuboresha makazi yao, lakini wengine wameweza kufanya ufugaji wa mbuzi, wengine wamefanya ufugaji wa kuku na baadhi wanafuga ng'ombe.
Kwa kiasi kikubwa walengwa wanajitahidi kuwekeza hasa kwenye kilimo, kwenye mifugo, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kondoo, ufugaji wa kuku. Lakini wapo ambao wakishafuga kuku angalau wakifika wanne wanabadilisha anakuwa ng'ombe. Pia wapo walengwa ambao wanajitahidi wanaboresha makazi yao, kwa sababu wapo ambao wameweka nyumba zao bati, walikuwa hawana bati. Huku tuna utamaduni wa wenyeji wa huku wanatumia tembe. Kwa hiyo anaondoa lile tembe anaweka bati, kwa hiyo angalau makazi yanaenda yanaboreshwa.
Lakini pia msikilize hapa mmoja wa maofisa kutoka TASAF makao makuu akifafanua juu ya mpango mzima wa kunusuru kaya maskini nchini.
Kwa jina naitwa Zuhura Mdungi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano TASAF. Katika ziara yetu ya siku 5 katika mkoa wa Shinyanga, tumejionea maendeleo ya walengwa. Kwa kiasi kikubwa walengwa wamekuwepo kwenye mpango kuanzia kati ya miaka 4 mpaka miaka 5 na wameweza kufanya vitu vikubwa sana. Tukumbuke kwamba walengwa hawa waliingia kwenye mpango wakiwa ni kaya maskini sana ambazo zilikuwa zinaishi katika mazingira hatarishi. Wengine walikuwa hawawezi hata kupata mlo kwa siku, walikuwa wanaishia kupata mlo mmoja tena wa kubahatisha. Wengine hata makazi yao yalikuwa ni duni sana na hawakuwa na njia nyingine yoyote ya kuweza kujiongezea kipato. Lakini katika kipindi chote cha mpango cha miaka 4 au miaka 5 ambao wamekuwepo, tumeweza kuona kwamba wameweza kupiga hatua kubwa katika kujiletea maendeleo. Wengi sasa hivi wametoka katika ile hali ngumu sana ya maisha kiasi kwamba wengine wanazungumzia kwamba wanaweza kupata milo mitatu kwa siku, na ni milo mizuri. Anasema wanakunywa chai asubuhi, wanakula mchana na wanakula usiku vile vile.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.